Mkoa wa Ruvuma tunazindua kampeni hii ya Tuwajibike. Kwa hiyo lengo hasa ni kuwakumbusha na kuwasisitiza wauzaji wa bidhaa na watoa huduma nchi nzima, hususan mkoa wetu wa Ruvuma ambako ndio sisi tutaliendesha na tulisimamia hili zoezi, kuwajibika kwa kutoa risiti halali ya EFD kila wanapouza bidhaa au kutoa huduma mbalimbali. Ya pili, kuwakumbusha na kuwahamasisha wanunuzi wa bidhaa au huduma kote mkoani kwetu kuwajibika kwa kudai risiti ya manunuzi iliyo halali. Sisi sasa mamlaka, ili kuonekana kwamba watu wote wanatekeleza majukumu hayo, na sisi tunaanza kufuatilia kuhakikisha hicho tunachokisema kinatekelezwa, na sio tu kisipotekelezwa, manake hatua kali zitachukuliwa kwa mujibu wa sheria. Risiti ya EFD utakayopata iwe na jina la muuzaji. Unajua kabisa kwamba ukikuta haina jina hiyo, manake kama hata mambo yakikubadilikia huko huwezi kurudi kuja kupata ufafanuzi kwa aliyekuuzia, kwa sababu risiti haijulikani. Kwa hiyo lazima iwe na jina, lakini iwe na tarehe halisi ya mauzo, siku uliponunua ionekane na muda, lakini iwe na kiwango halisi cha pesa kinachotolewa kwa bidhaa au huduma. Lakini vile vile kuwepo na jina la mnunuaji. Risiti yako ikutaje wewe, ikibidi na tini yako kama unaikumbuka. Mtu yoyote asipotoa risiti au akatoa risiti ya udanganyifu, adhabu yake ni milioni 1.5 au 20% ya thamani ya bidhaa ambayo inahusika kwenye sakata hiyo. 20% yeyote iliyo kubwa. Kwa hiyo sasa tuwasisitize wauzaji wahakikishe wanatoa risiti iliyo halali na kwa wakati husika. Kwa nini nasema kwa wakati husika? Kuna mwingine bwana anasikia ghafla tu TRA hawapo, au anasikia TRA wako mitaani wanafanya kazi zao, anagundua kuna mtu kamuuzia asubuhi mzigo wa kumpa risiti, anaandika saizi risiti. Zile risiti zina muda. Kwa hiyo kama tunamkamata tunakuja naye tunafika umetoa risiti muda huo huo, ile risiti itasema. Kwa hiyo lazima utoe risiti halali kwa maana ya sahihi na kwa muda ule ule unapopokea pesa. Mali ulionunua dukani au bidhaa hauna risiti, basi adhabu yako wewe ni 30,000 au 20% ya thamani ya mzigo ambao umekutwa nao.
Nasema yani wananchi sisi wanajamii kununua bidhaa yote tupate risiti. Risiti ni ya muhimu sana, kwa sababu tutakuwa tumesaidia serikali kuingiza mapato yake, amekusanya mapato yake.